Wote tumeona namna ambavyo vijana hawa wamekomaa na kwa kweli ni wakakamavu, na wanaonyesha kabisa kabisa kwamba kazi hii wanaiweza. Ni kazi ambayo nina uhakika wanaiweza kwa sababu umahiri wao na ushujaa wao tumeuona hapa. Naomba uendelee na nyie kuwa na nidhamu huko tunakokwenda, muendelee kushiriki shughuli za kijamii, huko ndiko utakakoonekana kwa bado uko active na bado unafanya shughuli za kijamii, unashiriki ulinzi, unashiriki usalama, maana yote hayo mmejifunza, unashiriki kufichua wahalifu ndani ya jamii zetu, wezi, vibaka. Wewe tunaishi na jamii, wale wanaojiita kumi nje kumi ndani tunawajua, wafichue. Kama huwezi kuwakabili peke yako, wasiliana na RPC, atakuongezea nguvu kuhakikisha kwamba mnafanya hayo mambo inavyotakiwa. Nimeambia mlianza 585, leo mliobahatika ni 505. Wengine hawa wameishia njiani kwa sababu mbalimbali. Lakini pamoja na sababu hizo, naomba nitoe masikitiko yangu kwa wale ambao wamemaliza, hawakumaliza, wameshindwa kumaliza kwa sababu ya utovu wa nidhamu na wizi. Hao si wema, na nina uhakika mmewatoa, na naamini huko wanakokwenda wataendelea kuwa wezi na wataendelea kuwa watovu wa nidhamu. Lakini kwa sababu nina jeshi langu, nina RPC yuko hapa, nitaomba RPC apate majina hayo ili kutumia vyanzo vyake na nyenzo zake, mikono yake, aendelee kuwafuatilia huko waliko katika jamii, kama je ni raia wema au waendeleza na wizi au ni tovu ya nidhamu. Kwa hiyo majina hayo RPC ningependa yapate baada ya hapa kwa mshauri wa majeshi ya akiba wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuendelee kufuatilia nyenzo zao, nyendo dao zikoje, kwa sababu ni jambo la aibu. Na hapa ninaamini hampo wote ninyi, naamini mko sawa sawa. Siamini kama wapo ambao wa tabia mbaya kama hawa walioondoka, na kama upo hapo jitathmini. Usije ukamaliza mafunzo haya ukaanza kutumia vibaya silaha zetu, maana silaha hiyo ni silaha zimenunuliwa kwa kodi ya wananchi. Sasa kodi ya wananchi usikaanza kuitumia vibaya kwa kuanza kuingia katika magenge ya ujambazi, magenge ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo mtumie vizuri silaha hizo, mtumie vizuri mafunzo haya, mtumie vizuri elimu hii, msijiingize katika mambo ya kihalifu. Tumejipanga, mimi na RPC wangu tumejipanga, wilaya zote zimejipanga kupambana na uhalifu mbalimbali. Kwa hiyo ukaona umekuwa mshindi, wapo waliomaliza zaidi yako. Na mafunzo haya panatakiwa uzalendo, muwe wazalendo. Na hili napenda niwaombe rasmi, niomba rasmi uzalendo kwenu, niomba rasmi heshima kwa nchi yetu, kwa viongozi wetu, kwa wazazi wetu na kwa ndugu zetu, na kwa mlioolewa, mliooa, heshima kwenye familia yako ndiko waanzie pale. Sasa msije mkatumia mafunzo haya, maana nimeona wengine hapa wanazipiga kweli kweli. Sasa haya kupigana huko, mafunzo hayo, komando hayo, usio ukapeleka kwa mwenzi wako. Usio ukasema sasa bwana nimefundishwa, ukaanza kumpiga mtoto wa watu. Hapana. Yatumieni mafunzo hayo katika jamii vizuri zaidi.
Lakini vile vile niwatake mtumie mafunzo hayo vizuri, iwe kama nyenzo ya kujilinda wewe unapokabiliana na uhalifu, sio nyenzo ya wewe kuwa mkorofi kupiga watu. Tumieni vizuri katika kujikinga kwenu na katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Na ngine naombeni sana tena sana, nendeni mkashirikiane katika shughuli na masuala yote ya ulinzi katika jamii. Na fly mmeanza. Nimeambia kwamba hapo mlifanya shughuli za usafi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 1 Julai 2019 katika mkoa wa Dar es Salaam. Jumla wanafunzi walioanza mafunzo walikuwa 585 wakiwa wanaume 475 na wanawake 110. Wakati mafunzo yakiendelea, wanafunzi 80 walishindwa kuendelea na mafunzo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo afya, utoro na hata udokozi. Mpaka leo hii wanafunzi ambao wameweza kufikia hadi mwisho wa mafunzo haya ni 505. Kati yao wanaume ni 417, wanawake ni 88. Mchanganuo kiwilaya huko kama ifuatavyo: Ilala ina wanafunzi 172, wilaya ya Temeke ni 99, wilaya ya Kinondoni 144, wilaya ya Ubungo ni 44 na wilaya ya Kigamboni ni 46. Afande mgeni rasmi, vijana hao wamejifunza masomo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika risala yao kwa mujibu wa silabi ya mafunzo iliyopo. Aidha, sisi wakufunzi tunaamini kuwa wamefikia viwango vinavyotakiwa kulingana na daraja lao, na tunaamini pia kuwa vijana hawa wako tayari kutumiwa katika shughuli za ulinzi na usalama na dharura mbalimbali katika ngazi ya mkoa na taifa. Changamoto ambazo zilitupitia wakati tukiwa katika vipindi vyetu vya mafunzo ni kwamba tulikabiliwa, baadhi ya changamoto hizo zilikuwa ni ukosefu wa fedha za mafunzo, ukosefu wa magari pamoja na upungufu wa dawa. Tunaomba uweze kuangalia swala hili na ikiwezekana kulifikisha mbele, na kama kutakuwa na uwezekano basi ngazi ya mkoa na wilaya zingekuwa zikitenga mafungu katika mafungu yao ya pesa za matumizi ya kawaida, wakawa at least wanatenga pesa kiasi kiasi, na hatimaye tunapokuwa tunafika mwisho basi pesa hizo ziweze kutusaidia katika shughuli zetu za mafunzo.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa.
Inshallah.
Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka mitatu ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.